Zaburi ya 125 kuanzia mstari wa kwanza anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Neno hili ni neno la matumaini kwa sababu ni neno ambalo linaelezea wale wanaomkimbilia Bwana, wale wanaomtegemea Bwana, wale wanaoweka tumaini lao kwa Bwana Yesu, kwa Bwana Yesu. Wanasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Mlima Sayuni hautikisiki, yani ambao hautatikisika wakaa milele. Kuna watu ambao wanamtegemea Bwana au Bwana Yesu katika mambo yao yote, katika kila kitu. Wameweka tumaini lao kwake, wanamtegemea yeye katika kila kitu. Kila wanachokifanya, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni familia, kama ni wao wenyewe, mambo yao wenyewe, kama ni wako kwenye sekta zozote zile, lakini katika kila jambo ambalo wanafanya, uzuri wa hilo jambo, kufanikiwa kwa hilo jambo, chochote kile au ubaya unaotokana na hilo jambo, wao wanaendelea kumtumainia Bwana. Haijalishi changamoto gani wanaipata, haijalishi ni uzuri gani wanapata, haijalishi wamefikia kiwango gani kikubwa cha uchumi, haijalishi wako kiwango gani kidogo cha uchumi, wao wanamtumaini Bwana katika kila eneo la maisha yao. Neno la Mungu linasema hao wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Hautatikisika wakaa milele. Maanake ni kwamba unajua mtu anayemtumaini Bwana, labda niwape neno zuri, neno la kuwatia moyo. Mtu yeyote, au kama wewe unamtumaini Bwana, kama wewe unamtegemea Bwana katika lolote, jua chochote kinachokupata ni jambo ambalo ni predestined. Ni jambo ambalo lilishawekwa kutoka katika misingi ya ulimwengu, ili hilo jambo likupate, ili wewe uweze kwenda level nyingine. Una mambo mawili. Unaweza ukawa unapata changamoto sana. Kuna changamoto fulani ambayo imetokea katika maisha yako ambayo unajiuliza, kwa nini hii changamoto nimeipata? Kwa nini nimepata hii changamoto katika maisha yangu? Yaani unajiuliza ulikuwa wapi au uliingia ingiaje kwenye hiyo changamoto? Lakini mimi nataka nikutie moyo kwamba changamoto yoyote ya mtu wa Mungu, ya yule anayemtumainia Bwana, changamoto yoyote ya mcha Mungu ni changamoto ambayo inakupeleka kwenye next level ambayo ni nzuri zaidi. Yaani unachotakiwa wewe ni kufungua ufahamu wako na kujua ya kwamba mimi ninapendwa na Bwana Mungu, mimi ni jicho, ni mboni ya jicho la Bwana. Unaona, mimi ni mboni ya jicho la Bwana. Mimi ni mtakatifu wa Bwana ambaye Mungu ndiye anayeniangalia. Mungu ndiye anayeniguide. Mungu ndiye aliyepanga mipango mizuri na mipango mema kwa ajili ya maisha yangu kabla hata sijazaliwa. Kwa Mungu alinijua. Mungu anasema katika neno lake kwamba kabla hujazaliwa nalikujua. Kabla hujawa tumboni kwa mama yako nalikujua. Unaona? Na amekufanya, amekuweka, amekuset apart. Unaona? Amekuweka ili wewe uweze kuwa sawa, uwe mkuu. Amekuweka ili wewe uwe na jina kubwa. Amekuweka ili wewe ufanye mambo makubwa ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho wewe mcha Mungu, wewe unayemtumaini Bwana, ambaye unapitia chochote unachokipitia, kama ni kibaya, just know kwamba kuna elevation fulani iko mbele. Kuna kitu fulani kiko mbele. Unajua Mungu tayari alishakupangia destiny. Alishakupa hatima, tena amekupa hatima njema. Ukisoma ile Yeremia 29:11 anasema yeye ana mawazo mema kwako, na mawazo hayo ni mawazo ya kukupa mema. Kukupa mema siku zijazo. Yaani kwa sababu siku zijazo maana yake ni kwamba sisi tunaendelea kukua. Kwa as we are going, we are progressing, we are not regressing. Tuna progress. Kwa hiyo ina maana wewe tayari Mungu alishakupa hatima njema. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuwa na ufahamu ya kwamba yani mimi, yani chochote ninachopitia mimi najua Mungu amenipa hatima njema. Kwa popote ninakopitia ni ili niweze kwenda kufikia ile hatima njema. Lazima tukumbuke ya kwamba tuko hapa duniani, kuna mkuu wa dunia hii. Shetani ni mkuu wa dunia hii.
Na saa ingine wanasema ni Mungu wa dunia hii, ambaye yeye ni kama ni yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha wewe haufikii ile hatima njema ambayo Mungu amekuwekea. Kwa hiyo yuko kwa ajili ya wewe kukufanya akublock ile hatima njema. Lakini naomba nikuambie kwamba hata hiyo blockages, hata hiyo blockage, hata hiyo wanasema hata hiyo namna ya kuzuiliwa ili usiweze kupiga hatua, kuzuiliwa ili usiweze biashara yako isiende kwenda vizuri, kuzuiliwa ndoa yako isikae vizuri, kuzuiliwa kule, kuzuiliwa kote, nataka nikutie nguvu ni kwamba kuna mpango wa Mungu katika hilo. Kwa nini? Kwa sababu kama shetani atakuzuia, maanake ni kwamba kuna kitu unapitia ili uweze kwenda, yani ili uweze kushinda, uweze kufikia hatima njema. Mnakumbuka Bwana Yesu alivyokuja duniani kwa habari ya kuweza ili aweze kuja kufa. Lakini shetani yeye ndo alikuwa kama vile ndo mastermind wa namna ya kufanya Yesu afe. Asijue ya kwamba actually mastermind wote Mungu alikuwa ameshauweka kwamba Yesu atakuja kufa. Yaani atakuja kufa. Anakufa vipi? Inakuwaje? Atakufa lini? That's not, hamna mtu anayejua. Lakini mastermind yote Mungu anaijua. Tena anasema kabla ya misingi kuwekwa ya ulimwengu alijua kwamba mwana kondoo alishachinjwa. Ukisoma ile kwenye Ufunuo, nafikiri ni Ufunuo 13 or something, anasema mwana kondoo alishachinjwa. Unaona? Mwana kondoo alishachinjwa kabla ya misingi ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maana yake ni kwamba kila kitu ambacho wewe unakiona ni kitu kibaya kinatoka kwako kilishapangwa, lakini kimepangwa kwa uzuri wako. Yaani kilipangwa for your good purpose. Unaona? Kwa nataka nikutie moyo kwamba ili neno la Zaburi anasema 125, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Hautatikisika in the sense kwamba hata wapitie mahali ambako ni changamoto kiasi gani. Wewe ukiona uko mahali alafu kuna vurugu fulani inayokuhusu wewe, yaani unashangaa all of a sudden kila mtu, it's like all hell is loosed. Yeah? Yaani kama vile, yani kila kuna ubaya ume-erupt. Unashangaa watu wanakuchukia, unashangaa vitu vya viendi. We ikifika issue yako, yani ni kama watu kama wanatafuta inakuwaje huyu asifanikishe ile shughuli. Maanake jua ya kwamba kuna mahali Mungu anataka kupeleke. Usipigane na hiyo situation. Nataka nikutie moyo. Wewe usipigane na hiyo situation. Go with the situation. Nikisema flow, flow with the situation. Huku ukimuuliza Mungu unataka nifanye nini? Mungu unataka nifanye nini? Kwa sababu always Mungu ana plan. Shida yetu ni kwamba tumezoea situations fulani sana in such a way zikileta changamoto, it's like we are entitled for that situation. Ni kama vile tunataka tuendelee kukaa hapo hapo. Yaani kwanza inakuwaje? Yaani Mungu wangu, yani unasikia kama hata kuchanganyikiwa. Inakuwaje? Ole, nitafanya hivi. Yani unaanza kupanga hata na plani zako namna utakavyo intervene hiyo situation. Nataka nikwambie mjoli wa Bwana, naomba sana wewe unayemtumaini Bwana, wewe unayemcha Bwana, wewe unayemtegemea Bwana katika siku zote, mtegemee Mungu hata katika situation ambazo wewe unaziona ni mbaya, situation ambazo unaona hazikufevi. Labda kuna kitu ulikuwa unategemea wakati huo, lakini unashangaa kuna kitu kimeruka, yani watu wamekuja juu kinyume na wewe, hautapata ile uliokuwa unakusudia. I'm telling you, stay calm. God knows. God is in control. Mungu anajua. Sometimes Mungu anataka ashake ili akutoe kwa sababu ya kusudi. Sometimes Mungu anataka kushake wewe utoke au uchomoke au uachilie vitu fulani viachie kwako, kwa sababu anataka kuprotect wewe. Huwezi jua wewe uko entangled na kitu gani. Huwezi kujua hiyo jumuiya uliopo, yani hiyo kundi au hiyo jumuiya au hiyo mahali au hiyo kazi, au hiyo biashara au huo mji, chochote kile ambacho maybe hapo ulipo kuna disaster. Labda kuna kitu disaster ambayo Mungu ameipanga. Mfano, naweza nikakupa mfano. Unakumbuka kipindi cha Lutu, Sodoma na Gomora? Mungu, Sodoma na Gomora ilikuwa iko predestined, ilikuwa imeshawekwa kwa habari ya kiberiti cha moto kwamba iende ikapigwe moto iteketee. Lakini kule kulikuwa kuna mtu wa Mungu, Lutu. Sasa Mungu afanyeje? Mungu akatengeneza mazingira, yaani Lutu anatakiwa aondoke. Kitu cha kwanza kabisa, Mungu alitengeneza mazingira ya Lutu aondoke kipindi kile ambacho kuwa kuna mateka. Wale wafalme waliokuja kuteka, kupigana na Sodoma na wakawateka watu, wakateka mali zao, wakateka watu wao, wakawateka kina Lutu pamoja na familia yake, wakaenda kupelekwa huko. Abraham alivyosikia akaenda kumrescue, akaenda kupeleka, akapeleka majeshi, akaenda kumrescue Lutu na vitu vyao na nyara zao na kila kitu. That was the first sign ambayo Mungu alikuwa anajaribu kumwambia Lutu kwamba Sodoma is not your place. Kwamba Sodoma is not your place. No, alishake something. Yaani kama angekuwa ni mtu wa rohoni angejua, he, hii sio sehemu yangu, sitaki kurudi hapa. Angesema kaka au baba mdogo, angemwambia Abraham, Abraham mtumishi wa Mungu, ninaomba nikakae kwako kwa muda, tukimsikiliza Mungu anataka mimi niende wapi. Kama angekuwa ni mtu wa rohoni. Unaona? Lakini alirudi tena Sodoma. Kwa nini? It's a place ameizoea. Hakuona kama ile shaking, kuibiwa, kurushwa rushwa, kupelekwa mateka, kama it was something ambayo it was a signal from God kwamba this place is not yours. Nimepangia kitu fulani. Sasa kuna watu wengi sasa hivi wanaishi kwa namna hiyo. Kuna watu wanaomjua Mungu wanaishi kwa namna hiyo. Yaani unakuta kuna Mungu anaweka signal fulani, amekushake mahali fulani, badala ya wewe kung'amua kwamba aha, this shaking is from the Lord. Kuna kitu Mungu anaongea na mimi hapa. Hebu niingie magotini nimuulize Bwana. Hebu nifanye kitu fulani niweze kuelewa. Au kuna kitu nimesikia, hebu niondoke. Yaani kwa sababu mara nyingi Mungu akikufanyia kitu ni it's very direct. Kama wewe ni mtu wa rohoni, just know this is from the Lord, let me do otherwise. Lakini mara nyingi hatufanyi hivyo, na ndio maana tunapata hasara nyingi, tunaingia kwenye mambo mengi ambayo ni mabaya, yanatuentangle, lakini sababu ni sisi wenyewe. Hatukufanya nini? Hatukusikia ile first impression ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anatuambia. Ndivyo ambavyo, lakini ninachompenda Mungu, ninachomshukuru Mungu ni kwamba Mungu hachoki kuweza yani hachoki kufuatilia watu wake. Hachoki kufuatilia watu wake. Ingawa tumejiingiza kwenye mambo mabaya, kwa sababu Mungu anaweza kukutoa mahali fulani kwa wakati fulani, lakini unajikuta kwa sababu hukuelewa kama ni Mungu alikutoa au nini, unarudi tena kule, unajiingiza kwenye mambo mabaya tena na unaishi kwa shida sana. Na ndio maana watu wengi ambao wanampenda Mungu wanaishi kwa shida sana, lakini kumbe ni kwa sababu in the first place angejua, angetoka au angeacha kufanya ile shughuli, angeacha kufanya kile alichofanya, angeacha kufanya ile maamuzi. Yaani kuna vitu vingi ambavyo angejiondoa kwenye ile issue. Lakini Lutu, tunamwangalia tena Lutu kipindi kile akarudi Sodoma akapata shida tena. Watu wabaya wakawa wanamtaka, mara watu wabaya wanataka kumuingilia, watu wabaya, yani ni kama yeye, kama vile ubaya wote ulikuwa nyumbani kwake. Kwa hiyo tunaona, lakini Mungu hakukata tamaa, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuharibu Sodoma. Akasema mtu wangu mmoja siwezi kumharibu. Ikabidi atoke, Mungu atukue malaika zake, ashuke mwenyewe kwa kupitia malaika, wakamchukue Lutu na familia yake kwa nguvu. Kwa hiyo kwa nguvu maana yake kwamba, yani ile kitendo cha kwamba toka, maana yake ni kwamba kuna namna ambayo mtu wa Mungu, kuna shaking inapita nyumbani kwako. Kuna namna fulani ambayo kuna mtikisiko, kuna ubaya. Unafikiri ni watu wanakufanyia ubaya, lakini kumbe ni watu wana respond kwenye ile agenda ya kimungu. Ndiyo wanaonekana wanafanya vibaya, yes, but they are responding to the agenda ya kimungu ili wewe upone. Hallelujah. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ya kwamba whatever is shaking in your life, just be in the position ya kuwa kusema kwamba hakika kuna kitu Mungu anaongea na mimi hapa. Naomba katika kila situation katika mwaka huu wa 2025, anza kuangalia kitu kiroho. Kila kitu kiangalie in the eyes of the spirit. Rohoni. Utaona, utapata majibu yote, na hakika Roho wa Mungu atakupa majibu yote katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linamalizia kwa kusema, kwa maana anasema mstari wa 3 kwamba anasema mstari wa pili anasema kama milima inavyoizunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyowazungukia watu wake. Kwa Mungu anakuzungukia wewe tangu sasa na hata milele. Amekuwa akikuzungukia. Amekuwa akikuzungukia. Mstari wa 3, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Chochote ambacho ni chenye udhalimu hakitakaa pamoja na halitakuwa, haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Na ndio maana wewe hapo umeambiwa toka. Ndio maana hicho kikundi hakikutaki. Ndio maana kuna kitu ambacho Mungu anasema kuna udhalimu mahali, wewe toka.
Kwa hiyo usibaki unajiuliza inakuwaje, wamenifanyia figisu, usijui wamefanyaje. Hapana, that is a response ambayo it's a divine response ambayo imefanyika ili wewe uweze kuwa salama. Kwa hiyo katika kila hali naomba uangalie mambo yako katika roho, kila kitu kinachotokea katika maisha yako, katika kila kinachotokea, whether ni kizuri ni kibaya, angalia katika roho, katika mtazamo wa rohoni, utapata majibu yote na Mungu, na ukirespond according to that divine instruction, nakwambia wewe utakuwa ni mtu salama, familia yako itakuwa salama, kazi yako itakuwa salama, biashara yako itakuwa salama, afya yako itakuwa salama, kinachokuzunguka chote kitakuwa salama. Mungu nawabariki sana. Jina langu ni Ukundi Mlelwa.